Jopo la majaji watano wa mahakama ya juu wamebatilisha uamuzi wa jopo lililopendekeza kuondolewa kwa Jaji Martin Muya kutoka kwa idara ya mahakama.
Jaji huyo alishtumiwa kwa upendeleo katika mzozo uliohusisha mkopo wa shilingi milioni 76 baina ya benki ya NIC na mfanyabiashara ambaye malori yake 14 yalikuwa yamezuiliwa kama dhamana ya mkopo huo.
Mahakama ilisema kuwa jopo hilo halikuafikia uamuzi ufaao katika kutoa mapendekezo kwamba jaji huyo aondolewe.
Majaji hao watano wa mahakama ya juu ambao ni Mohamed Ibrahim, Isaac Lenaola, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u na William Ouko walibaini na kukariri kwamba jopo hilo halikuafikia uamuzi ufaao katika kutoa mapendekezo kwa jaji huyo aondolewe, na hivyo wakabatilisha uamuzi wa jopo hilo wa kupendekeza kuondolewa kwa Jaji Martin Muya kutoka kwa idara ya mahakama. Kwenye uamuzi wao, majaji hao watano walisema kuwa jopo hilo halikupokea ushahidi wa kutosha kuhusiana na madai dhidi ya jaji huyo. Jopo hilo lilikuwa limeamua kwamba jaji huyo ana hatia ya mienendo isiyofaa na kupendekeza kwa rais kwamba amfute kazi kuhusiana na rufaa iliyohusisha mzozo wa mkopo wa shilingi milioni 76 baina ya benki ya NIC na mfanyabiashara wa malori 14 yaliyozuiliwa kama dhamana ya mkopo huo. Mahakama ya juu hivyo basi ikatupilia mbali uamuzi huo. Wakati huo huo, mfanyabiashara Michael Makarena amewasilisha rufaa kutafuta agizo la kumshinikiza mkurugenzi wa idara ya ujasusi kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mshirika wa seneta Mithika Linturi mwaka 2006. Marehemu Dr. Maore alipatikana akiwa ameaga dunia nyumbani mwake kutokana na jeraha la risasi. Na hatimaye kesi kuhusiana na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi iliendelea ingawa hakuwepo mahakamani, kwani ilisemekana kwamba anaugua. Mbunge huyo anakabiliwa na mashtaka ya kutumia hati ghushi za mtihani wa KCPE. Shahidi mmoja Patrick Maritim, aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Hawi, aliarifu mahakama kwamba rekodi za usajili wa wanafunzi wa mwaka 2006 zina jina la Oscar Sudi. Sarafina Robi, Darubini.